Nimekuita chemba, jiongeze mzee. Zingatia maokoto. Nimekuita chemba hii mkikubwa hii. Ningeharibu pale pale mbele ya mamake.
Mimi ndo mamake Mwafo na huyu hapa ni babake Mwafo.
Ah, okay.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mume wangu, mbona wakaribishi wageni unaangalia tu?
Hapa mlengo ni upi hapa?
Ni huyo Kamugisha.
Ah.
Ni mimi mzee wangu.
Ni wewe au si wewe?
Eh, eh.
Tuongee kidogo wewe. Acha kujichekesha.
Eh?
Tuongee kidogo dogo, tuongee kidogo bwana.
Mume wangu.
Haya mambo ya familia, tuongee kidogo bwana. Haya ni mambo ya familia, ni mambo mazito. Sio mambo ya kuleta ujuaji ujuaji. Tuongee kidogo bwana.
Sawa tuongee mzee.
Mume wangu. Sasa ndio nini hivi sasa?
Wewe hujui chochote, tulia, tulia. Au tuongee chochote.
Tuongee mzee wangu.
Sasa ndo tuongee sasa.
Tuongee bana.
Wewe vipi wewe? Unasikia Kamugisha? Hii familia yangu bwana, usitake kunichezea katika mambo ya familia. Na ninakujua.
Sasa mzee, mimi najua unanijua na ujue nilivyokuona tu pale kidogo moyo wangu umekufa ganzi. Unaona bana? Kwa hiyo yani sikutegemea, ni issue ambayo sikutegemea.
Hivi ni mzazi gani ambaye anaweza kukupa mwanaye mtu mshenzi kama wewe?
Sasa mimi na ushenzi gani mzee?
Matokeo yako yote nayajua. Yaani mimi wewe nakujua vizuri. Na ndio maana walikuwa wanaficha ficha jina, sijui hawakujui. Hivi unafikiria mimi nitalipitisha nikimwambia mamake? Alafu unaoa mke wa pili wa nini?
Mke wa pili sasa kidini simeelekezwa hiyo.
Sawa, imeelekezwa, una uwezo gani? Imeelekezwa kwa mtu mwenye uwezo, hali yako anaijua Kamugisha. Mbona unataka kujitiatia sifa na hashuo? Wewe una uwezo wa kuoa wake wawili?
Basi ongea taratibu basi mzee. Yaani tatizo lako huwa ni hilo. Yaani
Hakuna ndoa hapa. Yaani hapa swala la ndoa hakuna tena.
sasa hiyo unanitia aibu mimi bana, hata kwenye familia yangu tunafanyaje?
Hii nimekuita chemba, jiongeze mzee. Zingatia maokoto. Nimekuita chemba hii mkikubwa hii. Ningeharibu pale pale mbele ya mamake.
Hivi wewe pepo utaiona mzee wewe?
Wewe unavyodhani pepo unaiona labda Coco Beach, lakini pepo kama pepo huwezi kuiona katika maisha yako kwa sababu ni muongo. Hapo umedanganya hujaoa, kumbe umeoa. Wewe unadhani kale ka sister duka kija kujua kwamba wewe kanaolewa masa na katakubali.
Sawa mzee, tufanye kitu kimoja basi. Shilingi ngapi wewe unataka ili tulizime hili jambo?
Sikia bwana, wenga yeye 500,000.
500,000?
Ah, basi kama nyingi.
Ah, subiri basi, subiri.
500,000 eh.
Mimi nakupa 10,000 bana. Unajua kuna vitu ngoja nikurushie 10,000 hapa hapa tumalize issue.
Ah.
Wewe ushasema uwezo wangu wenyewe unaujua. Sasa haya kitu gani wewe unadhani mimi narusha shilingi?
10,000.
Wewe nani bwana? Siri hapa jina lako.
Sikia, tia ongezea 5 kutolea, tia 15,000.
Na 12,000 basi. Ndio ilikuwa imebaki, ilikuwa nilikuwa na 13,000. Ah, hapo fresh basi.
Sasa wewe vitu hivi tunakula mapema. Sasa jamani, mimi niseme tu ya kwamba karibuni. Mzee mwenzangu karibu sana.
Asante.
Karibuni kwenye ukoo wa kitajiri.
Sawa sawa.
Tuna ndoto za kuja kuwa matajiri. Bado hatujafanikiwa, lakini unaishi kwa spirit, kile unachokiwaza ndo kitakachokuja kukutokea. Hivyo basi swala la harusi anytime kuanzia sasa lianze, taratibu zingine ziendelee.
Sawa sawa. Asante sana. Asante sana mzee wangu. Asante sana mamangu pia.
Haya, karibu.
Kila kitu kiko sawa mzee wangu.
Hapo safi sasa. Hapo buli buli. Yaani bam bam. Anytime tunakipiga cha mpunga. Hai, see jambo hili ni la heri, tumelisubiria muda mrefu. Kwa hiyo bwana, mambo mengine tutaongea siku ya harusi. Kikubwa nimefurahi kufahamiana na mzee mwenzangu.
Sawa. Naona mimi na wewe tutakuwa ndio waandaaji wa kila kitu. Sawa. Na kufuatilia mambo yote tutakuwa tunafahamiana mimi na wewe.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa bwana.
Ni mjomba wangu kabisa.
Ah, mjombako. Bwana copyright yu bwana huyu.
Umeona
Yaani mmefanana hadi madevu. Hayo mandevu kiapiga rangi nyeupe kama mzee wako. Copyright watu wawili wawili bwana. Mbona umefanana na mwanao bwana.
Ni kweli kabisa.
Upo na mama yako hapo. Manake mjomba ni mama.
eh? Niko na mamangu.
Jomba ni mama.
Sasa mtoto akisumbua sumbua huo unamnyonyesha huyo. Au sio bwana?
Sawa.
Mimi wajomba zangu wananikimbia wakae karibu na mimi. Ukijichanganya unanyonya kweli.